Ma fi dunya wala fil aishi khairun idha dhahaba alhayau. Wallahi, hakuna katika maisha wala katika hii dunia khairi yoyote pale inapoondoka haya. Haya ikiondoka, basi hakuna khairi katika dunia. Na ndiyo yakaja mafundisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba itafika wakati, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari, itafika wakati yati ala nasi zamanun la yubali almar'u ma akhadha minhu amin halalin am min alharam, amin alhalali am min alharam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba itafika wakati, kwa sababu watu wameshakuwa hawana haya, hawamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo mtu hajali kile alichokichukua, je, ni cha halali au ni cha haramu, hajali. Na ndio unaona dhahiyatul ula fi hadha imraa, mtu wa kwanza ambaye anaingia kwenye matatizo haya mwanamke, yeye ni dhahia. Kwa nini leo hii kuna mifuko kadhaa, sijui inaitwa mikoba, sijui vikoba, sijui nini, majina kadhaa, humo ndani yake kuna mambo ya haramu, kuna mambo ya riba. Lakini akiambiwa mwanamama wa Kiislamu, Muislamu huyu akiambiwa bwana, humo kuna haramu, anasema achana nayo, mimi naangalia maisha yangu, mimi naangalia hali yangu. Haangalii kwamba hii ni halali au ni haramu. Je, mimi nitaishi vipi? Nani atakayenisaidia katika shida nilizokuwa nazo? Mimi sijaolewa, mimi kadha, mimi kadha. Yeye anachukua lolote linalokuja mbele yake kwa sababu tu eti anadhani ya kwamba kufanya hivyo kutamsaidia, wakati ni kinyume kabisa. Kinyume kabisa, kinachotokea ni hali ya maafa na matatizo makubwa, kwa sababu umefanya jambo la haramu, umekula riba au umeshiriki katika kutoa riba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia riba na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mtoa riba na anayepokea riba, wote wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa baraka katika riba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia baraka kwenye sadaka. Kama ni sadaka ni jambo la kheri, lakini kama ni riba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa baraka katika jambo la riba, kitu ambacho kenye riba ndani yake, hata kama ikiwa riba hiyo asilimia 0.0, midhali ni riba, basi tufahamu ya kwamba hiyo ni haram. Mwenyezi Mungu ameiharamisha, na anayekula riba iwe ni ndogo au iwe ni kubwa, ameingia katika dhambi kubwa aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu kwa sababu wamekosa haya, hawamuonei haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakula riba na wanatoa riba na wanashiriki miamala ya kiriba. Matokeo yake ni damar, matokeo yake ni maangamivu makubwa, maangamivu katika uchumi, maangamivu katika akhlaki, tabia za watu, maangamivu katika dini ya mtu, maangamivu yamekuwa katika kila sehemu.